Heshima kwako sana Ruby Kache. Mambo?
Poa.
Ni introduction gani ambayo ukipiga hivi kila mmoja anajua ndo Ruby huyo? Utufanyie.
Ngoja niteke kwanza.
Ama niyo kucheka?
Mi nikitoa tu sauti watu wanajua ni Ruby. Si wajua sauti yangu ni unique. Yeah.
Ruby, wewe ukifanya live zako za TikTok Ruby, huweki watu, kama ni tusi unalibwaga. Huogopi?
Kama ni kusema ukweli siogopi. Yeah.
Ni kitu gani labda chenye kishawahi kukukwaza na ukasema hapa imefika, sitanyamaza, naongea?
Nikiona yani tabia inaendelea alafu ni mbaya, naisema tu. Yeah.
Sawa, hebu turudi nyuma kidogo. Ruby Kache ni nani?
Ruby Kache ni msichana wa Kigiriama, msanii, comedian. Yeah.
Sawa, msichana wa Kigiriama, comedian. Ruby Kache, by the way, kuna watu wanasema ya kwamba wewe haukusoma. Mgiriama wa Bamba, uko tu kwenye TikTok kusumbua watu, lakini haujasoma, huna elimu. Ukweli ni gani?
Elimu niko nayo, nilisoma. Mimi nilisoma.
Mpaka wapi labda?
Nilisoma Kai, nilisoma.
Si mimi, kwa ajili ya mafans waelewe.
Eh. Sasa hao wanajua mimi sikusoma, hata nikiwaambia nilisoma wataamini kweli?
Nikujibu hizo tetesi kwa sababu unajua wao walisema. Sasa ni wewe uwaambie kweli, wahakikishie kwamba
Nani? Eh. Mimi nilisoma, nina vyeti vyangu bro. Yeah.
Sawa, twende tu moja kwa moja kwa sababu tusikukawishe, najua kuna watu wanakufuata sasa hivi, kuna event mahali mnafaa kwenda.
Yeah.
Sasa before gari ifike, Ruby Kache umetrend sana juzi. Si juzi peke yake, najua umekuwa ukitrend, lakini juzi kati ulitoa clip fulani hivi.
Yeah.
Alafu Waduruma wakakasirika sana. Ilikuwaje kwaje mpaka ile clip ukairekodi mpaka Waduruma wakakukasirikia?
Okay, mimi nilikuwa naongelelea kuhusu elimu kwa sababu ukiangalia Kilifi County, si Kilifi County lakini Wamijikenda huwa tumewekwa nyuma sana kiupande wa masomo, yani kielimu, yani huwa si tunadharaulika sana mara nyingi. Sasa mimi nikawa tu napitisha ujumbe kuwa lazima tusome, ndio kwa sababu wajua elimu ni muhimu. Lakini ile video nilikuwa nasema Wamijikenda wote, sikuwa na maanisha eti Waduruma peke yake. Hata ukisikiza hiyo video yote inasema Waduruma. Kwanza nilikuwa na quote maneno kwa sababu kulikuwa kuna meme inaendelea inasema Waduruma ni wengi marikiti, Aduruma mwanji sana humarikiti bekisha mshome. Sasa mimi nikakot nikasema mwenye aliongea yale maneno hakusema uongo, lakini hakumaliza kwa sababu kuna hata Wachonyi hata Wagiriama, yani kabila zote nilitaja kabila zote za Wamijikenda. Nashangaa Waduruma wakakot tu pale wakastitch pale nikisema Waduruma ndio wakaanza kutengeza mavideo wakinitusi. Sasa nikashangaa, sasa mbona hawa wananitusi, kwani hawajaelewa ujumbe ama? Sikukasirika hata kwa sababu unajua kila mtu ako na uelewa wake, yani vile anaelewa, lakini nikaona enyewe kuna kazi. Kama hiyo video haikueleweka kumaanisha wenye walikuwa wameichukulia vibaya ni wale ambao wako na ukosefu wa elimu. Kwa sababu kama una elimu na una akili na unafikiria, ukisikiza ile video yote hakuna ubaya wenye ambao niliusema.
Na labda kipindi na kile ulipitia comment fulani alafu ikakuchoma roho labda.
Mimi nataka niwaambie huwa comment zao za matusi hazinichomi. Hazinichomi. Kwanza ndo zinanipa motisha niwaambie, kwa sababu najua hiyo dawa imewafikia ndo maana imewauma. Sasa ile kuumwa kwao ndio sasa kama mtoto wako haendi shule, ametoroka shule, asome sasa. Ile ikikuuma, jibidishe upeleke mtoto shule. Yeah.
Magwaya ni Mduruma.
Magwaya ni Mduruma na pia hii ilimuingia.
Ama hakusoma yule?
Magwaya alisoma, lakini nashangaa mbona alikuwa, unajua sasa Magwaya alisoma lakini sioni kama ye pia, unajua unaweza kuwa ulisoma na huna elimu.
Umesoma lakini hauna elimu.
Unajaribu kusema Magwaya amesoma lakini elimu
We, nimesema hivyo kweli? Elimu ina nini? Nimesema okay, Magwaya alisoma. Magwaya alisoma.
ila
Magwaya jua ni comedian, lazima yeye atafute kiki na zile video. Lakini kusema ukweli Magwaya hata ndo mtu wa kwanza kunisupport kusema kuwa hapo kwa vile umesema it's very right watoto wapelekwe shule. Yeah. Lakini zile zingine alikuwa anafanya ile kucheka kusema mpaka aniweke mimba. Mi nilingoja je niweke mimba akashindwa, nikajua hizi tu ni kelele za chura.
Kwa hivyo ulimpa nafasi Magwaya kukuweka mimba lakini akafeli.
Nilimwambia kama yeye ni anajiamini akuja niweke mimba, lakini sasa hata wakati nakutana naye akajiumauma maneno mara hivi, nikasema jamani.
Kwa alishindwa.
Magwaya. Kicheko kimekujibu.
Sasa Magwaya jamani, unaangusha wanaume kwa nini? Sasa naona ilikuwaje kwaje kwanza mkaanza kuongeleshana na Magwaya?
Magwaya nimekuwa nikiongelesha naye zamani sana kwa sababu ni msanii mwenzangu ambaye tunafanya vitu ya, so nimekuwa nikiongea na Magwaya, ni Magwaya ni rafiki yangu wa zamani sana.
Na labda mshe kufanya hata one content pamoja, one video hivi.
Hatukuwa tumefanya video na yeye lakini tushaipatana kwa event kama MC. Ya events nyingi tumekuwa na Magwaya sana. Yeah.
Saa Ruby Kache, wewe dada yetu, tunakupenda, tunakufuatilia sana, kazi zako unazozifanya ni nzuri. Kuna tetesi moja naomba utusaidie ku clear the airwave. Wanasema una date
Na date maliza.
Willy M Tuva.
Ai! William Mtuva. Huyo hapana. Mimi niko na mtu wangu si William.
Kwa hivyo haya maneno aliyatoa wapi watu?
Sijui mimi, pengine ni vile tulifanya video na yeye wakati ile nini Quickmart inafunguliwa tulikuwa pamoja. Unajua tu lazima aongee na yeye, alikuwa hapo kama MC na mimi nilikuwa pia nimeenda hapo kikazi. Kwa hivyo kama wanaongea mimi sijali. Waongee tu hata waseme na kudate. Unajua tafuta hapa watasema kwa Kwa hivyo waseme tu, mimi sijali.
Kuna kitu.
Mimi niko na mtu wangu tuntulia.
Anaitwa nani?
Kwani Timati.
Timati.
Timati ni mume. Timati. Timati. Yeye ndo mume wangu Timati.
Timati.
Siona hata tuna shoot na yeye ndo.
Bro, Timati njoo, Timati njoo. Timati ako hapa kumbe. Na hatukuwa tunajua, tunaona
Si ameleta bibi. Ndio aka kamume kangu.
Unasemaje mzee baba?
simama hapa katikati, heshima yako, shemeji yetu.
Ndio
Unasemaje? Unasemaje?
nikafupi lakini yako ndo.
Eh,
Sasa leo ni time.
unasemaje? Sasa simuongee sasa eh.
Unajihisije mama hapa shemeji amekuintroduce live yani?
Shemeji yenu amecool mwana, amekula vizuri, yuko sawa, unaona.
Amekula poa.
So shemeji yenu yuko vizuri, unaona. Mengine bwana, mengine sawa, la yuko vizuri, amepoa.
Sasa
Unajihisi vipi kuwa na shemeji ambao ni star, ni star?
Mbona safi, mbona safi tu, mbona safi.
Haikupei nini?
Haiwezi kunipatia stress bwana.
Labda kauli ya nani ilikufanyaje? Kauli ya Magwaya kusema kwamba labda atamweka mimba ilikufanyaje?
Si kazi bwana, pengine alikuwa anataka kiki, au sio? Lakini bwana, mwisho wa siku hivyo hivyo fresh tu.
Hivi ilianzaje kwanza mpaka ukadate Ruby? Mlianza zile kuact pamoja ndo mkadate ama mlianza kudate kwanza alafu mkafanya kazi pamoja?
Bwana, mapenzi yanaingia popote bwana, au sio? So siwezi kusema eti tulianza vipi, au sio? Ukiona mtu ukipenda bwana unamwambia. Unaona, hiyo ndo shida yetu sisi, unasema tulianzaje? Tulianza kama hao wengine. Yeah.
Kwa hivyo ulipomuona tu Ruby
Fresh, mbona moyo wake ukajipa kwangu.
Sasa asante. Kaa tu hapa hata tutamaliza interview nawe. Hongera sana, uko na mke mzuri.
Poa, asanteni.
Sasa Ruby, naona pia umekuwa na magigs mbili tatu mbili tatu hivi.
Yeah.
Kazi unayoifanya naona watu wanaiona na wanaitambua. Hivi ni baadhi ya kazi gani ambazo ushakuzifanya, magigs kama gani vile?
Nyingi tu, nyingi. Hata nikianza kueleza hapa jamani, si tutakesha na sasa hata
Tupe mbili tatu. Moja nzuri.
hiyo sasa wajua sasa huwezi kuwa ati unasema
Sawa basi tupatie mipango yako sasa, mipango yako kama TikToker, na pia hongera sana, nimeona ulikuwa na drive fulani ya kusaidia wale watu wa nyumbani kule Bamba. Unajua Bamba kule si kila mahali ambapo kila mmoja anaweza aka afford chakula, na hongera kwa hiyo, kwa sababu unajua kwenda live uchukue hela si kwamba unakula, lakini uende ukasaidie mtu ambaye hajiwezi. Japokuwa nilikuwa naona una attack sana watu ambao wanakuongelesha vibaya. Kuna watu walikuona vibaya ikakudisappoint labda wakati kama ule?
Sana. Kuna wengine walikuwa wanasema eti sijui najidhalilisha nikienda huko mitandaoni nikisema sijui watu wa kwetu wasaidiwe. Wengine walikuwa wanasema nilikula pesa, nakula pesa, yani ni kama na nikitega uchumi. Lakini sikuvunjika moyo mimi. Yeah.
Sawa, mpaka kufi.
Kwa sababu nilikuwa niko na lengo. Sasa wajua sasa kama mtu anakuwekelea maneno na kama ni ya ukweli ndo yanaweza kuuma hata ukaacha, lakini nilikuwa huo wote ni uongo, ni tetesi tu za kipuuzi, mimi huwa nasema hivyo. So hazikunivunja moyo mimi.
Na labda sasa hivi kuna any drive nyingine utaifanya kwa ajili ya kusaidia familia ambazo hazijiwezi?
Sasa hata nimekwambia nasafiri, tunaenda Malindi kufanya, tuko na event huko kuanzia kesho ni Monday.
Oh, ile yenye nimeona tarehe 3.
Na ya Pada Girl, ya hiyo ndio mission. So tunaenda kusaidia wasichana huko.
Okay. Sawa sawa. Hebu zungumza na mafans wako, watarajie vitu gani kutoka kwa Ruby Kache mwenyewe?
Kwanza nataka niambie mafans wangu nawapenda, kwa sababu yani mafans wote, wale wabaya wale wazuri, wajua hao ndo wananifanya mimi nakua. Kwanza wale wabaya ndo wananifanya nakua zaidi. So nawapenda, mimi nitazidi ku entertain na pia vitu vingi tu nitafanya kama hiyo mambo na charity nini. Yeah, so waendelee kunisupport kwa sababu wajua mimi ndo yule dem, mimi si disappoint. Yeah. Yeah.
Labda tutarajie harusi lini? Ama atujibie?
Harusi nitafanya wakati wa muda mwafaka ukifika. Yeah.
Disemba?
Si Disemba, si huu mwaka. Pengine mwaka ujao kama hata si Mungu tu ndo anapanga jamani. Kai, ama ulikuwa unataka kunioa wewe?
Si huyu hapa, huyu hapa.
Bwana, tulieni, tulieni. Bwana, mambo akiwa sawa fresh mbona? Eh? Bwana, mtaona kama venye mnamfuatilia basi mtaona fresh.
Sawa sawa. Sisi tunasema asante sana kwa kutenga muda wako huo. Najua ni mtu wa mambo mengi, lakini tunashukuru kwa hiyo nafasi umetupatia. Huyu dada anaitwa Ruby Kache. Kazi anazifanya, anaelimisha wanajamii wote kwenye mitandao yake ya kijamii. Pale kwa Facebook nenda ukamfollow @RubyKache. Kwa TikTok nenda ukamfollow @RubyKache. Uko na YouTube?
Yeah, Ruby Kache bado.
So kila mahali Ruby Kache.
Yeah.
Kama unafuatilia Presenter Kai, kama unafuatilia Shampoos Show, hakikisha pia unaenda ukasubscribe na ukafollow Ruby Kache. Huyu ndo Mekatilili sasa hivi.
Thank you, umenipa jina jipya.
Na litaganda.
Thank you. Thank you, thank you so much.
All the best. Na tunapenda cha unakifanya.
Amen. Hata mimi nakupenda Kai.
Huh?
Ila Timasi hajasikia lakini.
Asante. Timasi hajasikia. Mwambie basi pia unampenda, sisikie vibaya.
Nakupenda pia.
Niambie bana, hujasema nakupenda bado.
Usikuwe emotional sana. Ilikuwa tu ni ya juu juu.
Ama unataka hug?
Hapana.
Oh.
Tuko kazi.
Pewa tu, pewa.
Tuko kazi, tuko kazi, ni sheria za kazi.
Utaki?
Angalia kamera.
Ni sheria za kazi alafu
Pewa tu, pewa tu, pewa.
Utaki?
zile za kazi alafu Timasi.
Utaki?
Pewa. Hug tu.
Niko sawa, asante.
Basi nampa Kai.
Mpe Kai yangu kwa minajili yangu.